Hata maji ya kunywa sikuyapata. Nilifikiria hata kuburudisha ulimi wangu sikufanikiwa. Baada ya kugundua kwamba sasa wapi nimekosea, nirudi nyumbani kwa baba yangu. Mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 4 niliamua kujisalimisha. Baba mlezi Mheshimiwa mstaafu Mizengo Pinda alinikabidhi kadi ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nadunda nayo hiyo kadi. Niliporudi jimboni kwangu kule watu nikaona wanatetemeka kwamba bwana amerudi sasa, inawezekana. Messi na Ronaldo sasa ni nani? Vumbi kutimka. CCM hoye! Kilolo, pigeni kazi. Ninajua wote mliopo humu ndani, nyuma yenu kuna watu wasariti wanaounga jitihada ambazo hazina matunda. Tumeona jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nilikuwa mmoja wa watu waliokuwa wanasimama kifua mbele kuzungumza negative, lakini leo mimi ni kibaraka mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Tena nina kiherehere, mnajua kiherehere? Mnakijua? Kwa sababu ninajua utamu wa Chama cha Mapinduzi. Nikisimama mahala popote, Chadema wakiona amesimama yule daktari, wanaweweseka. Na kwa kuwa na mimi ni daktari, natibu degedege. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu mliopo humu ndani, kazungumzeni na watu wenu, waambieni kabla jua halijazama, rudini nyumbani kume CCM oye! Asante sana. Karibu sana.
Hujawaambia kwenu wapi, maana wasija kaa juu nazoelea nini hapa.
Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe kwa sasa. Mwaka 2015 nilikuwa mmoja walikuwa nagombea ubunge pale, na nimejifunza sasa, nimerudi. Sisemi kwamba naenda kugombea, lakini nasema CCM hoye.
Oye. Tunaye kada mtiifu sana wa chama, lakini mtumishi wa serikali ni kada mtiifu kwa kweli. Kiongozi.
Kwa majina naitwa Mgabe Kiongozi, ni kada Chama cha Mapinduzi, natokea kata ya Ukumbi, lakini pia nimesoma shule ya chama, shule ya Ukumbi Sekondari. Mheshimiwa mlezi wa chama mkoa wetu wa Iringa na pia na mkoa wa Manyara, mimi kama mtumishi wa umma niko radhi kukitumikia chama usiku na mchana. Na mwaka huu, mwaka wa uchaguzi, Mheshimiwa mlezi wetu, niko radhi kuzunguka nchi nzima kueleza makuu aliyofanya rais wetu mtukufu, na niko radhi pia hata kuacha kazi ya serikali, lakini nikieneze chama chetu cha Mapinduzi usiku na mchana. Maadili haya nimefunzwa kwa sababu nimesoma shule ya chama, shule ya Ukumbi Sekondari. Kwa nafahamu maadili ya chama vizuri na kukitumikia chama vizuri. Nawashukuru sana mabalozi kwa jinsi mnavyokitumikia chama. Tumia chama kwa nguvu zako, kwa hali yako na kwa akili yako pia. Asanteni sana.
Asante. Lakini kwa kipekee nimsimamishe mwalimu mmoja, sijajua anaitwa nani, lakini mwaka jana alifanya kazi kubwa sana wakati wa serikali za mitaa. Naomba usimame. Ulifanya kazi kubwa, hakujali kama mtumishi ndani ya halmashauri hii, tulizunguka naye kila sehemu mpaka kufanikisha ushindi wa serikali za mitaa. Karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante mgeni rasmi. Kwa majina naitwa Abedi Abedi Saif. Kiutumishi wa umma ni mwalimu mkaguzi wa shule halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Nimeamua kujitolea kwa ajili ya chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kwanza nimezaliwa katika shina la Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwenyeji, nimetokea mkoa wa Pwani, kwa hiyo nimezaliwa shina la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nina damu ya Chama cha Mapinduzi, sio nimeanza jana wala leo. Kwa hiyo naamini, naomba ushirikiano, pia nitashirikiana na viongozi wangu kueneza sera ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Yuko wapi?
Mwiteni. Ije mlete.
Mbowe. Sasa mkiona kwenye mitandao Mwakyembe, Mwakyembe yuko hapo. Wa kukaja huyu. Karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mstaafu, kwa majina ninaitwa Bernard Mwakyembe. Mimi ndo nilikuwa msaidizi wa Freeman Mbowe, lakini pia nilikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa wilaya ya Temeke.
Lakini baada ya kuona juhudi na kazi kubwa zinazofanywa Mheshimiwa Rais, nikaona haipendezi kuziaki kazi kubwa ambayo inaonekana kwa macho. Ilipofika 2018 mimi na Waitara tuliondoka siku moja, ambaye ni mwenzangu sasa hivi yeye ni naibu waziri na mimi ni diwani wa kata ya Mtoni Temeke kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini la mwisho nilipoingia nikasema haiwezekani, kwa kuwa Brian ni rafiki yangu na tumefanya siasa wote chafu, nikasema haiwezekani. Brian, kama huwezi kuhama, biashara zako zote Dar es Salaam tunazifunga. Kwa Brian Kikoti nikamuona kwenye TV naye amekimbia huko amesalenda. CCM oye! Wataweza? Kwa staili yoyote tunawachapa asubuhi kweupe. Saa 12 tumemaliza kwenye box. Asante sana.
Sema kielele, naye Mwakyembe kielele kweli. Maana huwa nasoma sana.
Huyo ataingia kwa wimbo huyo.
Ah, ndio huyu bwana.
DJ mlete na
Shida sana pale Itonya. Mwaka wakati wafanya uchaguzi wa mwisho baada ya marehemu Ngeveke tupata tabu kidogo. Na hata 15 ile kata watu wa Itonya wanajua Kimara na Itonya kuna changamoto kidogo. Na walitumia fursa hiyo kutunanga kweli kweli, si ndio? Sasa nimeona amerudi naye nyumbani. Bahati nzuri akina Mwakyembe watamuongoza, akina dokta pale. Ukitoka hapo utaenda kupata maneno yenye hekima kutoka kwa akina Mwakyembe, Brian na dokta pale. Wenzio mliokuwa nao watakueleza kwa nini wao waliwahi kuja huko. Kadi uliotoka nayo huko unayo au ishakabidhi?
hiyo. Kijana ni rafiki yetu sana wewe. Makofi tena jamani.
Umeiona eh? Asante sana.
Ni hatari.
Sasa mlezi anainyanyua hiyo kadi na atamkabidhi rasmi kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Makofi tena jamani, makofi kwa wingi.
Mweke
Tunaomba sio unamkabidhi pate picha nzuri kidogo. Yaani hii anapokea hii anampa. Huyu amefanya haraka sana sijapata.
Akachoropoka. Simameni tuendeshe hiki kiapo. Nasimama, unanyosha mkono mmoja wa kulia.
Nyosha mkono wa ndugu zangu, na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondoa umasikini, ujinga, magonjwa na dhuluma.
Mpe sasa atoe neno.
Karibu.
Kaomba mkae.
Jumla pamoja na wajumbe wote
Namuomba pite huku baba mzazi. Yule mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Anafuta machozi mzee amefurahi sana.
Simamia pale.
Ampokee mwanaye sasa.
pesha wana Kilolo.
Matatizo hayawezi kuisha kwa siku moja, ni mchakato. Kwa hiyo nimefurahishwa na mwenendo huu, nikaona kabisa kwa mwelekeo huu ni lazima niunge juhudi, nije nifanye kazi, sio kukosoa tena. CCM oye! Niwashukuru sana watendaji pia wa halmashauri. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotambua mchango mkubwa wa mkurugenzi Alex Kwenzi, mtia saini na mwenyekiti wa halmashauri Kiwaga, maana sasa Kilolo tunapata mpaka hati safi. Lakini tusisahau mchango mkubwa wa Asia Abdalla, anapanda milima mpaka anapewa jina la Lady Bush, yani mdada mzuri wa kijijini. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotambua juhudi pia za mbunge wetu kwa kazi kubwa anaendelea kufanya. Kwa kweli Rais alifanya usajili makini. Mengi zaidi tutaendelea kuzungumza. Mimi nimekuja Chama cha Mapinduzi kufanya kazi. Nimekubali yaisha. Asanteni.
Sana apokelewe, mpeni kiti hapa, apewe kiti hapa. Tunakaribisha.